Habarini, leo nimewaletea matumizi ya shanga. Wajukuu zangu, nimewaletea jinsi ya kutumia shanga kumpagawisha mwanaume, kumfanya mwanaume afurahie tendo, kumfanya mwanaume akupende kweli kweli kupita mwanamke mwingine, na jinsi gani mwanaume utajua tafsiri za shanga, hasa kwa yule mwanamke ambaye anapenda kutumia shanga. Ni jinsi gani utaweza kupewa taarifa maalum ya kimapenzi kuhusu shanga. Leo pia nakwenda kukufundisha we mwanaume ambaye ulikuwa hujui mwanamke akivaa shanga kuna kuwa na maana gani. Kama ndio leo unaanza kunitembelea, mpenzi mjukuu wangu mgeni kabisa, hakikisha unabonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele. Asante na karibu sana. Hapa unaona rangi za shanga mbalimbali, lakini katikati kuna rangi ambayo ni gold, wengine wanavaa pinki, wengine wanavaa blue. Hizo rangi zote hazina maana, ni basi tu mwanamke anaweza akazivaa kama urembo. Je, ni vipi ukikutana na mwanamke amekuvalia shanga rangi ya rangi nyeupe na au shanga imetupwa katika kitanda? We mwanaume, baada ya kutoka zako huko mizunguko yako, unakutana na mwanamke ametupa shanga hiyo nyeupe katika kitanda ama amevaa katika kiuno chake. Lakini kwa sisi watu wa zamani hizi shanga tulikuwa tunaweka kitandani, yani unaweka kitandani kumpa taarifa mme wako kwamba uko vizuri, uko tayari kwa lolote, yani unaweza kumpa mambo vile ambavyo atataka. Yani leo ni siku ambayo utapata yote mwanaume, yani utapata utamu wote, ndo maana ya rangi nyeupe. Lakini kuna rangi ambayo ni rangi nyeusi kwa kama mwanamke utamkuta amevaa shanga ambayo itakuwa ni rangi nyeusi, ni basi utapata tafsiri gani? Tafsiri ambayo utaipata kwa mtoto wa kike ambaye amevaa rangi nyeusi, huyo atakuwa anamaanisha yuko sawa na pia yuko vizuri na ataweza kukupa mapenzi vile unavyotaka, lakini kwa bahati mbaya yeye hajanyoa. Hiyo ilikuwa nzuri kipindi hicho cha zamani, kwa sababu kwa wale wanaume ambao ni wasafiri alafu anakuja nyumbani bila kutoa taarifa, kwa sababu zamani simu zilikuwa hakuna. Kwa hiyo mwanaume tu hivyo anaweza akaja tu ghafla nyumbani bila kutoa taarifa. Sasa kama mwanamke hujajiandaa, unachukua shanga yako nyeusi unatupa katika kitanda chako ambacho unalala ili kumpa taarifa mpenzi wako, mume wako, la azizi wako, niko vizuri, niko sawa. Lakini sasa shida kubwa iliyopo, sijajisafisha, sehemu yake yangu haiko sawa, sijanyoa mume wangu. Je, utakuwa tayari? Kwa kama mwanaume atakuwa tayari, basi ataweza kuanza kufanya maandalizi. Lakini kama atakuwa yuko tayari, basi ataweza kumwambia mkewe, hakuna shida, utajiandaa basi na utanipa taarifa ambayo iko nzuri. Sasa mimi nimewapa tu maelekezo ya baadhi ya shanga huko nyuma, lakini kuna shanga nyingine ambayo ni shanga nyekundu. Kwa kipindi cha zamani pia shanga nyekundu ilikuwa inatoa taarifa mwanamke yuko kwenye siku zake. Kwa hiyo system ni ile ile, mwanamke anachukua hiyo shanga anatupa kwa kitanda chake. Akitupa kwa kitanda chake, mwanaume akiweza kuitazama ile shanga anajua mwanamke wake yuko kwenye siku zake. Sio kama vile imezoeleka kwamba mwanamke lazima avae. Kuna mazingira mengine yalikuwa yanabana, mwanamke hawezi kuvaa ile kutembea nao mpaka mwanaume wake aone kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo ilikuwa mwanamke anatupa shanga kwenye kitanda. Kwa hiyo mwanamume hivyo ataweza kujua mke wake yuko kwenye siku zake. Hiyo ndio maana ya rangi nyekundu ya shanga. Kwa hiyo mwanaume ambaye ulikuwa hujui, tafsiri kubwa ndio huwa inamaanisha hivyo, kutokana na rangi za shanga. Jamani wanawake, naomba niwaambie kitu, sio wanaume wote ambao wanapenda shanga. Kuna wanaume ambao wanapenda shanga, kuna wanaume ambao hawapendi shanga. Kwa hiyo inatakiwa utathmini sana mwanaume wako, je, anapenda shanga ama hapendi shanga? Usije tu Ukavaa ukamkwaza mwanaume wako, kwa sababu wengine huwa hawapendi kabisa, yani wanakuwa wanaona kama yani umevaa kama yani matakataka kwenye kiuno chako. Kwa hiyo jiangalie sana, usivaevae tu shanga. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia sana, wewe mwanamke ambaye unapenda wewe kutumia shanga, lakini mume wako unamuona kama yeye hapendi shanga. Kwanza kwa mwanaume ambaye anapenda shanga anaweza kumnunulia mwanamke wake, lakini wewe mwanaume kama unapenda shanga, wakati mwingine wanawake wengine wanakuwaga hawajui matumizi ya shanga. Unaweza kumnunulia mwanamke wako shanga na ukamvarisha katika kiuno chake. Sasa nataka nikuelekeze ni shanga gani ambayo ni nzuri wakati wa kufanya mapenzi, ni shanga gani ambayo itaweza kumpagawisha mwanaume wakati wa kufanya mapenzi, akakupenda na mpaka akapagawa kweli kweli, ama akafurahia kiuno chako jinsi ambavyo kinacheza, ama kwa yule mwanaume ambaye anajua kuchezea shanga, basi akaweza kuchezea shanga yako mpaka ukapagawa. Sasa nataka nikuelekeze ili darasa ili uweze kunufaika wewe mwanaume, lakini wewe mwanamke. Zitazame hizi shanga hapa mbele, zitazame kwa makini. Hii ni shanga nyeupe, hii ni shanga ya gold, afu itazame na hii. Ni shanga gani ambayo ukiitazama unaona inakuchanganya zaidi kati ya hizi shanga? Tatu. Sasa mimi nataka nikuchagulie shanga ambayo ukiitumia katika mapenzi basi itaweza kumpagawisha mpenzi wako kweli kweli. Mimi nazitoa hizo shanga na ninakuchagulia hii shanga. Hii shanga unavyoiona imechanganywa rangi nyingi nyingi. Basi kama ambavyo imechanganywa hii shanga jinsi unavyoiona, kama ilivyochanganywa hizi rangi, basi huwa ina nguvu kubwa wakati wa kufanya mapenzi. Hizi rangi jinsi zilivyochanganywa zinakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuchanganya akili ya mwanaume pindi anavyoitazama hii shanga, kwa sababu jinsi ilivyochanganywa na ndivyo ambavyo akili yake inakuwa inachanganyikiwa. Hizi shanga utaweza kuzitumia kwa aina mbili. Ipo ile ambayo unaweza kuitumia kwa kuweza kufanya mwanaume wako akupende kweli kweli. Yani hii kwa design hiyo unaweza ukafanya hivi, ukakata uzi ambao mwanaume wako atakuwa amevaa ile boxer, ukachukua ile boxer yake ambayo alikuwa amevaa ukanyofoa uzi. Inatakiwa kiuzi chake kiwe cheusi na wewe unyofoe kiuzi cheusi cha nguo yako ya ndani. Utaniambia mbona mimi wangu ana boxer nyeusi? Bibi, kazi kwako, mnunulie boxer. Na boxer ambazo zitatumika hapa ni boxer ambazo zimeshavaliwa. Kwa utachomoa kiuzi na kwako utachomoa kiuzi, utakisokota kile kiuzi, utafunga katikati ya hii shanga kama unayoiona hapa. Utatoa, yani utasogeza kishanga kimoja, kale kauzi utakafunga katikati. Baada ya kukafunga sasa, utatumia hii shanga kushiriki naye yeye tendo la ndoa. Wakati unafunga basi utaweza kuongea vile ambavyo unataka kwamba nimeshaunganisha, basi macho yake na macho yake jinsi atakavyotazama hii shanga akapate kupagawa zaidi. Lakini pindi tu ambapo nitashiriki nikiwa nimevaa hii shanga, basi aweze kunipenda zaidi, apate kukumbuka utamu wangu, asipate kukumbuka utamu wa mwanamke mwingine. Kwa namna hiyo, kama utakuwa unapenda kutumia kwa design hiyo, unaweza ukafanya hivyo sasa ili kumfanya mwanaume wako limbwata likamkolea kweli kweli. Lakini kama unataka tu kutumia kwa hali ya kawaida, we mwanamke unaweza ukaivaa tu kama pambo kumpagawisha mwanaume wako, lazima atapagawa kwa ajili rangi hizi zitafanya awe anachanganyikiwa akili yake, lakini hasa kiuno chako kikiwa vizuri, ukiwa na uwezo wa kuzungusha kiuno. Jamani, kuna kiuno kile ambacho ni kiuno cha kitanda, kuna kiuno kile ambacho ni kiuno cha kwenda kucheza mangoma. Kwa hiyo hapa viuno vinakuwa tofauti, na nitawaelekeza mbele jinsi ya kuitumia shanga we mwanaume na jinsi ya kuitumia wewe shanga mwanamke ukiwa umeivaa. Mwanaume, ukikuta mwanamke kavaa shanga, tafadhali ichezee vizuri. Unaona hii shanga, la ya shanga iwe kama hivi, inakuwa na vimistari vingi vingi kabisa hivi kama unavyoona. Hivi vimistari Inatakiwa viwe hivi. Sasa mwanaume utawezaje kuchezea hii shanga mwanamke akiwa amevaa kiunoni? Hii shanga kwanza, wakati unamchezea mwanamke unatumia ulimi wako kuanzia juu ya kama ni shingo yake, labda unamchezea chuchu zake, unashuka chini ukimchezea kiuno chake taratibu, unakuwa unapitisha ulimi. Utakapofika kwenye kiuno chake unakuwa unatumia ulimi wako kupitisha katikati ya hii mistari ya shanga. Ndo maana ya kuvaa shanga ambayo inakuwa imeunganishwa. Ukivaa shanga ya rangi moja inakuwa haina maana yoyote, na ukivaa shanga ambayo itakuwa ni moja kama hivi tu haiwezi kaleta maana. Lazima iwe hivi, ziwe zimeunganishwa kama nne, ziwe zimeunganishwa kama tano, basi inakuwa la. Kuna raha fulani hivi ambayo mwanamke anakuwa anaipata pindi ambapo utakuwa unapitisha ulimi katikati ya shanga kumzunguka kiuno chake, basi mwanamke huwa anaona raha sana pindi unapokuwa unafanya hivyo. Na wewe mwanamke, jinsi ya kuitumia hii shanga wakati unakatika kiuno chako, hakikisha unakuwa unakatika kwa madaha, unakuwa unakatika kwa kumpagawisha mwanaume wako. Kwanza jinsi ya kukata kiuno nilishafundisha, darasa liko huko chini kabisa, unaweza ukalitafuta. Mwanamke, jinsi ya kukata kiuno, hakikisha unakuwa unakata kwa kuchora sifuri ama unakata kwa kuchora o, lakini sio mfululizo. Sasa jamani, mtoto wa kike, sio mfululizo kukata hivyo, sio mfululizo. Wakati mwingine unakuwa unakatika unapeleka mbele, wakati mwingine unakatika unapeleka upande wa kushoto, kulia, unakuja kuzungusha hiyo kuchora o ama kuchora sifuri. Kwa hiyo jua kutumia kiuno chako vizuri, usiwe tu unakatika katika kitandani. Na wakati mwingine mtoto wa kike, jua sio kila mahala pa kukatika bibi. Kuna wakati mwingine inatakiwa utulize kiuno chako. Unaweza ukafanya hivyo mwanaume akazila hata kuendelea kufanya mapenzi na wewe, kwa sababu unawezekana ukawa unamtoa kwenye mudi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo utaweza kutumia shanga vizuri. Piga brush brush, lakini na imani wajukuu zangu mtakuwa mmenielewa. Hakikisha unabonyeza hayo maneno mekundu kwa wewe mgeni, hakikisha unabonyeza neno subscribe hilo ili uweze kujiunga nami uwe mwanafamilia. Kipindi tu ambacho naweka vipindi vyangu, basi utakuwa na uwezo wa kuvipata kwa wakati. Karibuni sana sana sana. Mwisho wa darasa hili niwaambie tu ndio mwanzo wa darasa lingine.